Gen Z Baddie, mimi ndio msichana mwenye aliapologizia the president, and I can see your fear of even mentioning my name because you feel so intimidated by me. And as it is, I am also going to apologize to the president on your behalf because you are just a young girl who does not know where you are going to, you don't know what you are doing, you are misinformed, you are being used. Basically, you just don't know what you are doing, and something makes you think that you are even aware of the things that you say. Now sit down, I want to school you, young girl. Number one, in that ridiculous video that you created seeking my attention, you mentioned about fuel price zimepanda. We are very aware. Everybody knows that fuel price zimepanda, and apparently the world knows that fuel price imepanda. There is nothing special about Kenya yenye ingefanya fuel price isipande Kenya, unless you tell us kama huko ushago kwenyu kuna mahali kuna chimbwa mafuta, and that's why you don't understand kwa nini kuna global fuel costs. Hata afadhali this time mafuta inapanda na kuna mafuta. Wakati wa Uhuru mafuta ilikuwa inapanda na mafuta yenyewe hakuna. Tunapanga line kwa petrol station na majerican usiku wa manane, tunangojea mafuta. Mafuta yenye hata Uhuru Kenyatta mwenyewe hakukuwa anajua. Ye mwenyewe ana blame watu wengine. Sasa tunashindwa kama ye mwenyewe ana blame, sisi tunafaa kuenda wapi? We are not going to entertain or give attention to double standards. Go back and ask Uhuru, where is 34 billion? As far as I'm concerned, Gachagua ni yeye alisema venye aliingia, wakasema wameingia wakapata account haina kitu. We need explanation where that money is. First, you also mentioned that mothers are giving birth and children are on the floor. Now, let me share some wisdom because you lack a lot of it. There is something called county government. And in that county government, there is someone called a governor. Must I also tell you, you need to question your governor and your MP about this. Hii pia lazima nikufunze. You cannot be a teacher that walks in a class without knowing what exactly they're going to teach the students. And I really pity the students that you teach. Wewe ulikuwa mwalimu aje? Charity, you cannot fight so hard to stay relevant for being irrelevant, for heaven's sake. Naona Lionya alishakufinya, unatafuta mahali pa kupumulia, unadhania ni mimi sasa. Now listen to me attentively. The next time you want to engage with me, the next time you're seeking my attention, just make sure you are well informed. Do thorough homework. Because I like engaging with people who are informed, not people who want me to school them. Gen Z Baddie, sema two term. Very good girl. Bloggers wa one term wametumwa to gang up against me. They are all over creating videos discussing me. Wengine wanachukua video zangu wanapost, wengine wanachukua video zangu wanaenda wanaweka caption weird. Like they're just doing very ridiculous things. And I'm wondering how much of a big threat am I to you bloggers? Na mbona hata mungetuma mmoja tu peke yake, mbona wanakuja wakiwa wengi? But there's no problem, I am an army. Nitaenda nikifyeka one by one. Na mwenye aliwatuma, endeni mumwambia that I said you need to recruit more because you people are nothing. I've been listening to what you people are saying. I can see how much you don't have any information, and that's why I don't give in attention, kwa sababu napenda kuongea na watu wenye wako na facts. But you people are so emotional. You are always talking out of emotions. Nobody is logical. Nobody shares facts. Unajua uzuri opposition ya kitambo, they used to put the government on toes because the government was not doing anything. So ilikuwanga inaekwa on toes tu ndio wafanye, ndio wafanye. Siku hizi they don't put the government on toes. It's just letting out their frustration, kupiga tu kelele tu, kuongea vibaya, kutukanana. Hiyo ndio opposition ya sahii inafanya, because no, they can't attack the government because the government is working. Unaweza tu attack the government or you can oppose if they are not working, but when the government is working, the opposition ya sahii hata haina ladha, haina maana bana. But anyway, there's no problem. You can come one, come all. I do not have a problem. I'm so ready for you all. I'm so ready. The good thing, hamnanga facts. Ni ma emotions tu, mauchungu tu, eh? Na mkiona mahali kuna facts, you run so fast. Oh, I love, I love, I love that. My helmet is on, bulletproof on. Come gun blazing. I am here waiting for you. Endeleeni kupost. Bloggers wa one term wameanza kucomplain, wanasema venye blogging for one term ni ngumu, na ndio inaanza kukua ngumu. Mtahema, mtahema, because it is very difficult defending a people that don't have an agenda. They don't know where they are going, they don't know where they are taking you, and they are just good in spreading propaganda. Watu wenye they are agendaless, wao wenyewe they cannot explain to you where they are taking you. Hiyo na itakuwa ngumu, and that is why wengine wanaanza kucomplain.
Kuna one term bloggers wengine wanalipwa, wengine walipwi, because they know very well defending these people is very, very difficult. They have to be monetized so that it motivates them. Because if you know you are speaking the truth, you are standing by the truth, you just speak the truth. The truth just sells itself. You don't have to be like, oh, kudefend hawa watu ni ngumu, unajua hata hawatulipi, unajua nini nini. If you know you are standing by the truth and what is right, keep going. Keep going. Why do you need someone to motivate you to keep speaking the truth? Why do you need money to motivate you to keep speaking the truth? Why? Ndugu yangu, acha nikusaidie. I know deep down you are just disturbed by the fact that umejipata you are still supporting people who are based on propaganda, manipulation. They don't know where they are heading to, and you cannot even tell yourself where are these people leading you to. I know that is the confusion you have, and I know you feel like you are embarrassed kuvuka hii side ingine because you feel people are going to attack you, watakwambia wewe umelipwa, watakwambia nini nini. Hiyo na utaambiwa just cross to the side of truth, the side of light. Nobody is going to beat you for that. There is no shame in choosing the right thing, no matter what people are going to say. I know the other side is full of very, very confused elements, and I know you are confused in between there. But vuka tu, we vuka. Hakuna kitu yenye watu watakufanya. Wataongeongea, watu wa one term watakutusi leo, kesho hiyo siku ingine itakuwa imeisha. Na hii side ya two term, they will happily receive you because everybody, the world knows so far that Gachagua and his entire opposition team is just full of manipulative people who have been manipulating young people, and we understand that. Don't be ashamed. Cross over.
Kabla mtoane macho, bloggers wa one term na wa two term, vuteni viti hapa. Of the two, sijaona mtu amesimama na audit report ya any sector, ministries, constituencies, counties, public debt, kutetea narrative yake. Watu wa one term, I can only count two, and of those two, I'm one of them here on TikTok. Watu wa two term wako na arguments zao, but ukilinganisha na za watu wa one term, I'm sorry to say this, we make more sense. Kama nani? Watu wanaona this government is messing with us. What shocked me even more is this. Mtu na akili yake anakuja anaunda kitu ya kuwaonyesha debt from Uhuruto to Kenya Kwanza, NGCDF 10 years back, county audit reports 10 years back, but munachukua whatever that person has made, munaenda kufunga nayo milango huko mbele. Hii ameunda iko na jina ya mtu tunataka, hii itamuharibia PR. PR kama ni chafu, ni chafu, hata upake rangi ya white. Example ni huyo commander in chief wenu. And lastly, kama arguments zenu zitakuwa zinakosa facts, stop arguing. Na nitapatiana example. Unaona hii barabara ya Mau Rironi? Do you know why I argue about it? Contract yake ya kwanza, ama the bidder who bidded, was cheaper. Serikali ilikataa. Ikaleta another bidder who was more expensive. Making matters worse, it's on a loan. Fuel levy inatolewa in very big batches kuletwa kwa hiyo project without approval of administrative units. Hiyo nitakaa hivi kama mwananchi niseme inaniumiza. Hiyo loan ingekuwa cheaper tungeilipa haraka. Secondly, that contract could have already been signed, but haikui signed kwa sababu kuna mivutano ya pesa. That is my argument and it's factual. Ninaweza toa makaratasi. For those who are continuing to argue without facts, munaaibisha whatever we are trying to fight for. And I will repeat again, come for me. I did not waste my nights and days making apps so that I can have nothing to argue about. Okay? Wacha nirudi nimalizie ya katiba. Hii kelele tunapiga hapa kila saa, tuna argue, tuna argue, tuna argue, instead of sitting down and paving ways for youth to vie, for other people to do other things. Kelele asubuhi, mchana, jioni. Oh, fulani amefanya, oh, fulani amerudi. Hapana. We are making fools out of ourselves.
So my good people, mazee, Mimi itabaki tu kila siku nawapiga tu mazee ma injection back to back, because honestly, unaona wasee hapa wana complain, wanasema, "Oh, sijui Ruto must go, Ruto must go." We must have an agenda. Okay, it's one term and then what? Yes, Ruto have gone and then what? Well, do you guys have a plan? Let me just take you back to history. In 2002, wakati watu walichoka na reign ya Moi, ulikuwa unasikia wanaimba "Yote yawezekana bila nani? Bila Moi." Yani everyone, everyone, even animals and dogs. Mazee nao zilikuwa against time ya Moi. Alisema, "Hey, time is up, man. You need to go." But again, huku waisikia huko wakisema eti wanataka tu kuweka mtu yoyote kutoa not Ruto, kutoa Moi. Kulikuwa na Simeon Nyachae mwenye alioshwa pale Serena, kulikuwa na Raila, kulikuwa na Kalonzo, kulikuwa na Kibaki. It was a whole team. But these people united against one person. Wakasema Kibaki tosha. And that's how Kibaki won and that's how Moi went home. Do you think wangeweka hapo Simeon Nyachae wasema, "Okay, sawa basi, mtu yoyote"? Sifuna yesterday said that they are going to unite and whatever it takes, bora tu Ruto aende nyumbani. So shida yao sio kureduce bei ya mafuta. Shida yao sio kupea watu nyumba mzuri na makao mazuri. Shida yao sio ku make sure watoto wetu wanasoma ama sisi tunalipiwa school fees. Shida yao ni Ruto aende nyumbani ndio waendelee kuiba. We are not going to allow that. We are not going to allow that. As Gen Zs, we are woke and we want to apologize also to President Ruto. I want to reach out to all Gen Zs. Take a minute and apologize to William Samoei Ruto for what the names we called him, tukamweka kwa casket. Bwana Rais, tunaomba msamaha, utusamee, tukubalie turudi nyumbani kama prodigal children. Tukubalie turudi nyumbani kwa sababu hatukuwa tunajua kenye tunafanya. Whatever Daktari William Samoei Ruto has done to this country in 3 years, not even all those presidents has ever done that. Mimi tangu nizaliwe mazee, tangu nizaliwe sijawahi kaa nyumba ya mawe, sijawahi kaa nyumba ya mawe. I was born in a mabati structure in Mukuru, but because of William Ruto now ninakaa kwa affordable. Unaona hata kiti yenye nimekalia. I have never been there. Never ever, not even from my grandfather. Wakati wengine walikuwa wanatafuta mali, yeye alikuwa dunda. Sikuwahi pata kitu. But sasa hii Ruto amekuja amenipiga keja, sasa hii niko best. Nyumba yangu, nyumba yetu hapa sina wasiwasi kama tutachomekewa. Alafu nataka niimbe one term. No, we are not. We are not going to. Commercial activists, we are coming for you, by the way. Hatujamalizana na nyinyi. Hii upuzi mnatuwekea kwa akili eti, "Oh, Ruto must go, Ruto must go," eti ndio mlete watu wenu muendelee kukula, haiwezekani. You guys cause chaos. By the way, na nasikia next month mnapanga maandamano eti juu ya 25th June, sijui remembrance. Hiyo puzi muifanyie huko ama muifanyie online. Hiyo puzi ya kutuletea ujinga ma CBD, we are not going to allow that. CBD, it's a peaceful place. We want to do business and that's how we can grow the economy. Hatuwezi kuwa tunapigana kila siku na tunataka Ruto afanye kazi. Atafanya kazi saa ngapi? What time? Okay, atapigana na sisi ama atafanya kazi? We need to give our president time. And by the way, we are going for two term until 2032. Na mkicheza, by the way, tutaongeza, itakuwa long term. Because bado 2032 tukipata hamjajipanga tunaingia long term mbaya sana. Hey, it feels good to be home at least. Tumekuwa opposition for long na baba. But baba alituacha kwa serikali and that's what we are going to support. Because the opposition is totally confused. Totally confused. Ah, siwezi weka Gachagua. Gachagua mwenye alikula relief food. Ni kama ukule chakula ya mgonjwa. Mtu anakula chakula ya mgonjwa unaweza muamini wewe? Unamwamini na power? Anyway, mambo ni two term. Gen Z wote mazee, the Gen Z UDA party leader, mambo ni two term.
Hawa wasichana wawili hawa, kwanza Alionya, yani huoshanga Gen Z Baddie hadi Gen Z Baddie aonekane mtu mwingine useless. Na venye hapa online huyu Gen Z Baddie ukuanga na mdomo, ukisikia vitu zenye ana raise, okay, you think she can defend herself. Aikutana na Alionya, Alionya anamuosha vibaya sana hadi anaonekana tu bure. Yani inafika to at a point we are preaching one term, but hata hii one term wenye wanatusaidia ku preach, yani hakuna kitu wanasema. The fact kama Gen Z Baddie, yani Gen Z Baddie hauna akili, ujue kuna hospitali za national government na hospitali za county government. At the same time, wacha tu bado ni kufungua akili. Kuna barabara za national government na kuna barabara za county government na kuna barabara za MP, kuna barabara za MCA na kuna barabara ya president na kuna barabara hadi ya hizo Hizo ni vitu za at least tunafaa ukuwe nayo kwa akili ukinini. Sometimes Gen Z Baddie, ukienda kwa hizi interview, fanya research yako, utafute venye una defend one term. Because sometimes Alionya anakuja na facts zingine hadi unaonekana mtu useless kwa hizi interview. Gen Z Baddie yenyewe juu leo umeoshwa. Yaani inafika ta point hadi hujui kazi ya governor. Wewe ndio mtu mwenye party leader wa Linda Mwananchi ni Orengo. Ati Orengo anataka kusimama president. Wallahi Orengo kama anasimama president na vote two term. Juu Orengo is the one of the county governors mwenye yani his lifetime yake kwa politics is not productive at all. Eh? Then idwa defend na Orengo, unda kuniekea Orengo ati we sing Orengo with Orengo one term. Haki ya nani? I'll vote two term. Because Orengo is pro, yani inaitwaje? Orengo is non-development agenda. Ni ukweli Orengo na ana development. Orengo wewe uongee kwa court, hiyo na itakuwa tu sawa. Alafu Gen Z enye Gen Z Baddie. Fanya research. Ukijua unaenda kukutana na Alionya, fanya research. Jua msichana siku hizi amejua weakness yake hadi anajua mahali anataka kukupin nayo down. But we, hapana. Gen Z Baddie, ai, akili yake imekuwa bure bwana.